Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady, mrembo kutoka South Africa, na hapa bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa ujumbe ambao tunafahamu Zari the Boss Lady waga ni mtu ambaye ana motivate. Ana motivate watu hasa wanawake wenzake, kwa sababu anasema kwamba bwana, yeye kitu ambacho anatakiwa akifanye kipindi bado yuko hai ni kuhakikisha kwamba wanawake wanatengeneza empire zao wenyewe, wanakuwa ni watu wa kujitegemea na si watu wa kutegemea, au sio? Wanakuwa ni watu wa kujikwamua wenyewe na sio wale kwamba tukiwezeshwa tunaweza. So Zari the Boss Lady anasema yeye ndo kitu ambacho moyo wake unatamani sana kubadilisha fikra, mitazamo mbalimbali za wanawake wenzake, na kutoka katika maisha yale ya uzamani, kutoka maisha ya kutegemea mwanaume, kutoka katika maisha ya chuma ya wanaita goalkeeper. Wewe unabaki tu nyumbani, mwanaume anaenda kutafuta, anaenda kufanya nini, unabaki tu kudaka na nini. So Zari the Boss Lady anasema anataka kubadilisha huo mfumo. Anataka kubadilisha huo mfumo na kuleta katika mfumo wa wanawake kujitegemea wenyewe. Ndio maana Zari the Boss Lady bwana, tunaona kila siku anaweza akabadilisha mwanaume huyu, kamleta mwanamume mwingine, kaleta mwanaume mwingine, kwa sababu ana pesa, anajicontrol mwenyewe. Kwa hiyo katika kujicontrol kwa mwanamke kule kunaweza kukazua madhara, kwa sababu mwanamke pia inavyoonekana kumbe akiwa na hela anaweza akafanya mpaka vitu ambavyo sio vizuri. Kama Zari the Boss Lady hivi kubadilisha badilisha wanaume na nini kutokana na pesa yake, watu wanaona sio vizuri, au sio? Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini Zari anasema yeye akiwa bado duniani basi anatamani sana kubadilisha wanawake. So kwanza ameanza kwa kuposti kwanza kwenye Insta story yake, kwenye Insta story utakuta huko wameposti picha akiwa yeye pamoja na boyfriend wake, ambapo amemlalia kabisa. Yani hii kitu ilianza kama masihara. Yani ilianza kama masihara, ilianza tu kama mtu wa karibu, mtu wa karibu, mtu wa karibu, ambapo Juma Lokole pia akaja akasema bwana, Zari the Boss Lady pamoja na yule jamaa hawadeti. Ila yule jamaa alikuwa ni rafiki wa karibu wa Ivan Semwanga. Kwa hiyo Ivan baada ya kufariki, huyu jamaa amebaki kuwa kama shemeji kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu shemeji haufi. Unaona bwana, lakini tunashangaa kuona sasa hivi ushemeji mwisho wa siku bwana, kumbe sio shemeji, ni mapenzi hawa. So maneno ya Juma Lokole tukiyafuatilia, manake shemeji amebadilika, ameanza kutafuna mali ya rafiki yake, au Juma Lokole naye alijichanganya tu, lakini inawezekana huyu jamaa ni mpya kabisa katika maisha ya Zari the Boss Lady na amekuja kama boyfriend. So Zari baada ya kuposti hiyo picha akaja tena akaposti kwenye account yake ya Instagram hapa na kuja na kusema kwamba it's your vision. Anasema hayo ni maono yako. Hayo ni maono yako. Anasema they will never see it through your perspective. Kwamba bwana hawa na kamwe hawatoweza kuyaona hayo maono yako kupitia mtazamo wako. Anasema this is hashtag boss moves, hashtag boss mom, hashtag mom entrepreneur. Kwamba mom preneur. Unaona bwana, hizo ni hashtag boss moves, boss mom, hashtag mompreneur. Hatari kweli kweli kwamba miondoko ya kiboss, mama boss, mama mfanya biashara. Yakaja akasema kwamba CEO of Brooklyn City College, hongera kwako bwana. Huyu akaja akasema African Queen, kwa sababu kwamba Tausi ndege wangu, Tausi ndege yangu, ndege wangu na. Kwa sababu kwamba show game, show game, msichana wangu hujawahi niangusha. Kwa sababu kwamba nilichogundua katika maisha sasa kumiliki gari sio anasa tena, bali ni hitaji la msingi. Mwingine akaja akasema kwamba thank you for the great word. Anasema kwamba my mentor. Mwingine akaja akasema you look so great. Mwingine akaja akasema wow nice and you looking so beautiful Zari the Boss Lady. Hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wamekuja kudondosha hapa kwa Zari.
Baada ya Zari bwana kuwa ameandika huo ujumbe, anasema huyu mwingine akaja akasema hongera sana madam, umekuwa imara sana katika kusimamia na kujiamini kila muda na kuwa mwalimu wa wale wenye imani finyu na kufanya vitu vikubwa. Unaona bwana. Hongera sana Madam Zari Boss Lady, umekuwa imara sana katika kusimamia na kujisimamia na kujiamini. Anasema kwamba kila muda na kuwa mwalimu kwa wale wenye imani finyu ya kufanya vitu vikubwa kama wewe. So Zari Boss Lady bwana anapongezwa sana kwa kile ambacho anakiamini na kile ambacho watu wanamuona anakifanya. Na anasema yeye bwana ni mtu ambaye anataka aweke alama kwenye ulimwengu kwamba bwana alikuwa gepo mtu anaitwa Zari Boss Lady. Alikuwepo mtu ambaye anaitwa Zari Boss Lady. Sema ndo hivyo, hataki kuzeeka. Anatumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba umri wake unabaki the same, kitu ambacho hakiwezekani. Watu wanasema kwamba itafika wakati hizo filter hizo nini zitakataa. Unaona bwana, ya hizo filter zitakataa kwa sababu Zari Boss Lady anasema kiukweli mimi nikijiangalia najiona kama ni mtu mwenye miaka 25, 20. Hata hao wanaojiita my young beautiful wanafikii. Huyo ni Zari Boss Lady. So ndo hivyo. Huyu hapa mwingine akaja akasema hongera sana Madam Boss, karibu sana Tanzania kwa mara nyingine tena. Tanzania jamani, anakuja mara nyingi nyingi, lakini watu bado wanamkaribisha mara kwa mara. Wanasema kwamba muungwana unamfahamu pale ambapo anaonyesha ukarimu wake kwako wewe mgeni. So watu wanasema karibu sana Tanzania Zari Boss Lady. Karibia sana, karibia sana, karibia sana. Unaona bwana. Sema ndo hivyo, akija anakuja na mpenzi wake. Kwa hiyo hata zile shamla shamla ambazo mwanzo tulikuwa tunaziona, aidha anapokuja peke yake anafikia kwa Diamond na nini, lakini sasa anakuja na mpenzi wake, kwa hata kufikia kwa Diamond haiwezekani tena. Anafikia hotelini, wanalala huko na mpenzi wake, akimaliza wanaondoka zao. Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.